Ni zaidi ya miongo miwili sasa tangu mchakato wa kumteua hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu uanzishwe kwa mujibu wa mfumo wa Kanisa Katoliki ulimwenguni. Mapema mwaka 2005, aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, Mhashamu Justin Samba, alikozaliwa, kusoma elimu ya awali na kubatizwa kwake Mwalimu Nyerere, aliwasilisha ombi la kuanzishwa kwa mchakato huo kwa wakuu wa kanisa huko Roma. Akiwasilisha ombi hilo baada ya miaka 5 ya kufariki kwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwa mujibu wa utaratibu wa kawaida unaotakiwa na kanisa, isipokuwa katika mazingira nadra na ya pekee sana. Miezi michache tu baadaye, mnamo Mei 13 mwaka huo huo, hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikti wa 16 aliafiki ombi hilo na kumtangaza hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kuwa mtumishi wa Mungu, ikiwa ni hatua ya kwanza kwa muumini Mkatoliki kuelekea kuwa mtukuka au mtukufu, venerable, mwenye heri, blessed, na hatimaye mtakatifu, saint. Tangu wakati huo, mengi sana yamesemwa na kuandikwa na watu mbalimbali wa ngazi na ardhi tofauti katika vitabu, makala na mitandao ya kijamii na njia nyingine za mawasiliano ndani na nje ya Tanzania. Yote hiyo ikiwa ni jitihada ya kuunga mkono ama kupinga mchakato mzima. Wapo baadhi ya watu waliofurahia hatua hiyo, lakini wengine wakisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hastahili kabisa kutajwa kuwa mtakatifu. Wale wanaunga mkono wanaonesha kwa mifano hai uadilifu wa maisha yake katika uhai wake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao wanadai ni wa kishujaa. Lakini wapo ambao wanarejea makosa aliyowahi kuyafanya hasa wakati wa uongozi wake wa muda mrefu akiwa waziri mkuu hadi rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1960 hadi mwaka 1985. Lakini hao wanasahau kwamba hakuna binadamu aliye mkamilifu, kwani hata hao watakatifu ambao wametajwa na Kanisa Katoliki na wapo ambao wametajwa kuwa wenye heri na wengine mtumishi wa Mungu, nao pia walikuwa na mapungufu yao. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka nimeanza kukuletea mchakato huu wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi kuelekea mtakatifu. Kumbuka kukuletea makala haya ni mimi Uncle Tom Mpanji wa Upashanaji Media. Makala hii itakuwa ikikujia kila wiki, hivyo nikusihi wiki ijayo tutakuletea hoja mbalimbali ambazo zilianza kuletwa kuhusiana na mchakato huu wa kumteua ama kumchagua hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtakatifu. Nikusihi endelea kufuatilia chaneli yetu ya OU Media ama Upashanaji Media. Mimi ni mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji.